Ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, leo tutajifunza kuhusu umuhimu wa toba na sakramenti ya kitubio. Umuhimu wa toba na sakramenti ya kitubio.
Kabla ya kuanza katika tafakari hii, twende katika maandiko matakatifu yakituambia umuhimu wa kutubu dhambi na umuhimu wa kuacha dhambi. Tukienda katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ujumbe huu unatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anapenda watoto wake watubu, wafanye toba, waache dhambi. Na anatuahidi katika kitabu cha Nabii Isaya kwamba however much you are, yani jinsi ulivyo na dhambi zako atazigeuza kuwa nyeupe, japo zitakuwa nyekundu. Kwa lugha nyingine, hatakugeuza kuwa mtu mwema, kuwa mtu mzuri, japo unaweza ukajiona ni mtu mbaya. Lakini vile vile tukienda katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, na nyie mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, maana muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona hapo mpendwa mtazamaji kwamba Mungu anatutahadharisha kwamba tusipokuwa na toba, tusipotubu dhambi zetu, ni wazi kwamba mahitaji yetu mengi tulionayo hatayasikiliza. Hatayasikiliza. Kwa lugha nyingine, tutabaki katika hali ngumu. Na sio hivyo tu, unaweza kwamba mtu akawa amefanikiwa katika ulimwengu huu, lakini akapoteza katika ulimwengu ujao. Na hakuna kitu haya kupoteza kwa umilele. Ni bora kupoteza kwa muda kuliko kupoteza kwa umilele. Kwa hiyo tunapozungumzia toba, ni neno, unaweza kusema toba ni neno la Kiarabu lenye maana ya msimamo wa mtu kujuta dhambi na kwa hayo kutaka kudhibitisha alichokiharibu kwa kujuta na kutubu. Lakini tunaweza tukasema vile vile toba tunaweza tukasema kwamba toba ni zaidi ya kukiri tu makosa. Toba ni zaidi ya kukiri tu makosa, ni badiliko la akili na moyo inayojumuisha kugeuka mbali na dhambi. Yaani toba ni msukumo wa majuto ya dhambi katika moyo wa binadamu, ambapo anajuta, ambapo katika toba ni kwamba anakuwa anaona dhambi yake, anaona ubaya wake, na anavutwa na msukumo wa kwenda kuacha dhambi, kujutia dhambi na kutubu dhambi. Kwa hiyo toba ni mvuto wa kwanza, ni msukumo ambao unamfanya mtu anakwenda katika sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo unaweza kuona toba na sakramenti ya kitubio ni kitu vinafanana. Toba inakusukuma wewe kwamba unapoona umetubu huko nyumbani, unasema ngoja niende kwa padri nikaungame. Lakini unaanza kujuta katika moyo wako, unaanza kuwa dhamira yako inakusuta. Kwa hiyo unaondoka, unakwenda kupata toba. Na vile vile tukiangalia katika kuungama, kuungama ni swala la muhimu sana, na tunaona mama kanisa katika amri za kanisa, amri ya tatu anasema ya kanisa inasema, ungama dhambi zako walau mara moja kwa mwaka. Ungama dhambi zako walau mara moja kwa mwaka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kanisa linakuhimiza kwamba ni wajibu wako kuungama, kujipatanisha na Mungu. Hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho kinakuwepo mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinakuhimiza kuwa na majuto ya kweli na toba ili uweze kusamehewa dhambi zako na kuwa mwana wa Mungu. Na toba tunaweza tukaona katika maandiko matakatifu msukumo ambao unamfanya mtu kwenda kutubu dhambi, na msukumo huu unasaidiwa na neema ya msaada. Mpendwa mtazamaji, kila mtu awe Mkristo asiwe Mkristo, awe wa dhehebu lolote, ana neema inaitwa neema ya msaada. Neema ya msaada inamsaidia mtu yeyote kuweza kutubu dhambi zake na kuongoka. Tukiangalia katika maandiko matakatifu tunaona Daudi anatenda dhambi, anamchukua mke wa Uria na anampeleka Uria mbele kufa, na nabii anakuja kumuonya, anapata majuto ya moyo. Tunasoma katika Zaburi ya 51 mstari ule wa 3, Daudi anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Mwisho kunukuu. Unaweza kuona hayo tunazungumza majuto ni majuto, kwamba neema ya msaada inakusaidia kuiona dhambi yako. Kisha kuona dhambi yako, unaona kwamba wewe umemkosea Mungu. Majuto yanaanza na yanakusukuma sio kujuta tu, lakini kwenda kuikiri na kuiungama. Haitoshi kuikiri na kuiungama, lakini na kuiacha na kugeuka, au tunasema metanoia. Metanoia maana yake unageuka moja kwa moja, kwa kuwa mtu wa sala, kwa kuwa mtu wa kufunga na kwa kuwa mtu wa matendo ya huruma. Unakuwa kiumbe kipya. Lakini vile vile tunaangalia kwamba mtu anapopata neema hii ya msaada, anapokuwa na majuto ya dhambi, anaona kabisa ametengwa na uso wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, unapotenda dhambi unajitenga na ushirika wa Kristo au unajitenga na mwili wa Kristo, unakuwa pembeni kabisa. Lakini unapojuta na kuungama dhambi hiyo, unarudi tena katika uso wa Mungu, katika ushirika wa Kristo, kama tunavyoona katika Zaburi ya 51 mstari wa 11 ambapo Daudi anasema baada ya kutenda dhambi, anasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Mwisho wa kunukuu. Anasema usinitenge na uso wako, wala roho wako mtakatifu usiniondolee. Maana yake ni kwamba tunapotenda dhambi tunajitenga na uso wa Mungu na vile vile tunakuwa mbali na Roho Mtakatifu. Lakini tunapofanya majuto ya kweli yanapokelewa na Mungu. Na majuto ni msukumo wa kimungu ambao kila binadamu anao. Swala lililopo ni mwitikio. Je, katika neema ya Mungu anayokupa unaitika? Na wakati wa kuitika ni sasa, hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa mfano tukisoma katika Zaburi ya 51 mstari wa 17, Daudi anasema kwamba dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika, yaani moyo wa toba na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo moyo wa kupondeka, moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo toba inakwenda na unyenyekevu. Kama hatuna unyenyekevu, ni wazi kabisa hatuwezi kuweza kutubu dhambi zetu na kumgeukia Mungu kwa ajili ya msamaha. Toba unaweza kusema vile vile ni majuto ya ndani ya moyo na uchungu wa dhambi na upendo wa kweli kwa Mungu kwa kumrudia unaoletwa na neema ya msaada ambayo kila mwanadamu anayo, haidhuru yuko dini gani au haidhuru anaamini kitu gani, lakini ni neema ambayo anaitoa Mungu kwa viumbe wake wote. Ni msukumo wa kimungu. Kazi yetu ni kukubali ule msukumo na kuruhusu nguvu ya Mungu ikafanya kazi, kama alivyofanya Daudi. Aliruhusu msukumo wa moyo akaenda, akaruhusu vile vile na Mungu kumsafisha, kumtakasa, kama tunavyosoma katika Zaburi ile ya 51 sura 7, Zaburi ya 51 mstari wa 7, anasema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Mwisho wa kunukuu. Na ukienda mstari wa 8 anasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioponda itafurahi. Kwa hiyo tunapopata kitubio, tunapoenda kuungama, tunapata furaha, tunapata kuwa safi, tunapata kuwa na furaha na Mungu. Unapotubu, unapojuta dhambi zako na kuziungama, ni kwamba anakupa na vile ambavyo hujaviomba. Mfano, tukiangalia katika mwana mpotevu alipata dhamira ya toba, akajuta akasema, nyumbani kwa baba yangu watu wanakula na kusaza, mimi natabika hapa. Inanibidi niende nitubu, inanibidi niweze kwenda kumpigia magoti kwamba nimekosa. Tunasoma hayo katika, mpendwa mtazamaji, katika Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 18 hadi wa 19. Anasema nitaondoka. Majuto hayo, unaona majuto. Majuto yamempata moyoni, anapata uamuzi baada ya kupata majuto kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mwisho wa kunukuu. Kwamba msukumo huu wa majuto umemfanya huyu mwana mpotevu atoke pale alipo. Maanake majuto yanakutoa kwenye comfort zone, yanakutoa kwenye comfort zone, yanakupeleka katika uhalisia. Kwamba hapa nilipo sio mahali pake, niondoke. Ni lazima tuondoke katika comfort zone.
Ya comfort zone ni mazingira mabaya au mazingira ya dhambi ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo kipindi hiki Mama Kanisa katika kipindi cha Kwaresma anasema tokeni katika mazingira yenu mabaya, njooni katika mwanga wa Kristo, njooni katika njia ya Kristo, njooni katika pendo la Kristo. Tutoke kwenye comfort zone. Na wakati mwingine ni ngumu kutoka kwenye comfort zone kwa sababu tumezoea. Katika akili yetu na upeo wetu mdogo tunaona hapa ndipo tumefika, kumbe tuko sehemu ambayo sio. Kwa hiyo inatubidi tuondoke kama mwana mpotevu. Aliona kwamba mazingira haya niliyopo sio, nitoke katika mazingira haya niende katika mazingira ya furaha, mazingira ya amani, mazingira yenye shibe, kutoka mazingira ya njaa, mazingira ya tabu. Kwa hiyo akatoka kwenye comfort zone akaenda katika ukweli na katika mwanga. Hakuna awezaye kufanya toba bila nguvu ya Mungu. Kama nilivyoeleza kwamba ili uweze kufanya toba lazima uwe na nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu tunaipata bure. Tunaipata bure. Na wakati Kristo anatusubiri kuweza kututakasa. Na unaweza kuona nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa watu mbalimbali, sio lazima wawe Wakristo, watu mbalimbali. Na tunaweza tukashuhudia hii katika Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari ule wa 18. Anasema waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba Mungu anawajalia mataifa. Tunapozungumza mataifa ni watu ambao wako katika ushirika wa Kristo, ambao wengine hawajabatizwa, wengine wako katika makundi tofauti, lakini wanapata neema ya kujuta dhambi zao, neema ya kuona ukweli na kutoka katika giza na kwenda katika ukweli. Kwa hiyo toba ni mvuto au msukumo unaokutoa kwenye giza na kukupeleka kwenye ukweli kwa kutubu na kuungama. Kwa hivyo tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 30 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa hiyo unaona kwamba ni mpango wa Mungu kwamba kila mtu hatubu, hapate toba na kuweza kumrudia. Na tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 18 anasema, tanukuu, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mwisho wa kunukuu. Toba ya kweli inaleta metanoia. Metanoia ni mabadiliko ya kweli, kwamba mtu anatoka katika dhambi, anatoka katika comfort zone, anabadilika kweli, lakini anabadilika kwa kuwa mtu wa sala, kwa kuwa mtu wa kufunga, kwa kuwa mtu wa matendo mema. Kama kipindi hiki cha Kwaresma kinavyotuhimiza kufanya. Tunaweza kuona mifano mbalimbali, mfano Mtakatifu Augustino. Mtakatifu Augustino anasema wakati katika kitabu chake cha Confession cha Maungamo kwamba anasema too late have I loved you, O Lord, manake nilichelewa kukupenda. Baada ya kuona utamu uliopo kwa Mungu anasema la, maisha yangu nilichelewa kumpenda Mungu, anatuambia Mtakatifu Augustino. Na anaenda mbali zaidi, anasema kwamba mioyo yetu haitatulia mpaka iwe nawe e Mungu, kwa maana kwamba tunapokuweza tuna roho zetu zinahangaika kama zitakuwa nje ya uso wa Mungu, kama zitakuwa nje ya mwanga wa Kristo, kama zitakuwa nje ya utukufu na sifa za Mungu. Kwa hiyo zinakosa faraja ya kweli, kwa sababu faraja ya kweli inapatikana katika Mungu. Furaha ya kweli inapatikana katika Mungu, kwa sababu Mungu ni ukamilifu, lakini mazingira yetu hayana ukamilifu, roho zetu hazina ukamilifu, zinakamilishwa na Mungu mwenyewe na si vinginevyo. Unaona vile vile msukumo wa kimungu ambao ulimgusa Mtakatifu Anton wa Jangwani. Huyu Mtakatifu Anton wa Jangwani aliingia kanisani akasikia mahubiri yanasema, viuzeni mlivyo navyo mkawape maskini. Akatoka hapo nje akatubu, akaviuza alivyo navyo, akaenda jangwani, akawa mtawa wa kwanza ambao unaona katika jangwani kwamba aliweza kumtafakari Mungu na kufanya malipizi makali na kujitesa na kufunga na kuweza kuwaongoa wakosefu wengi. Kwa hiyo unaona kwamba msukumo wa Mungu ni msukumo ambao unampata mtu yeyote. Na moyo wa toba Anatoa Mungu mwenyewe. Wajibu wetu ni kujibu, ni kuitikia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufungua mioyo yetu na kuitika, kama anavyotuambia Nabii Ezekiel katika sura ya 36 mstari wa 26 hadi wa 27. Nitanukuu, anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba mioyo yetu ni mioyo ya jiwe. Moyo usio na toba ni moyo wa jiwe. Lakini Bwana Mungu anasema kwamba atatia neema yake ili mioyo yetu iweze kubadilika. Kilichopo kipindi hiki ambacho Mama Kanisa anatupigia kelele kwamba tuangalie tuko wapi, ni wakati sasa ufaao wa kuweza kujirudi, ni wakati ufaao wa kuziungama dhambi zetu, ni wakati ufaao wa kutoka katika mazingira yetu tuliyoyazoea, comfort zone, na kwenda katika mazingira ya ukweli, mazingira ya mwanga. Na ili tuweze kwenda katika mazingira hayo, ni vitu vitatu ambavyo vinatusaidia katika kipindi hiki cha Kwaresma: sala, mafungo na matendo ya huruma. Na kama nilivyosema kwamba sakramenti ya kitubio inakwenda na toba ya kweli. Na sakramenti ya kitubio ni mlango wa huruma ya Mungu ambamo tunapata kuishi na Mungu. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 23. Anasema, na wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Mwisho wa kunukuu. Sakramenti ya kitubio inarudisha neema ya utakaso ambayo inatuwezesha kuwa na Mungu rohoni mwetu wakati wote. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unapoungama sio tu unaondolewa dhambi, lakini unapata neema ya utakaso, kwa sababu neema ya utakaso inapotea pale unapotenda dhambi. Neema ya utakaso ni kuwa na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tutubu ili tuwe na neema ya utakaso. Na tunapokuwa na neema ya utakaso, tunakuwa na Mungu muda wote katika roho zetu kwa neema. Ni wazi kabisa Mungu yuko kwa kila mtu kwa utukufu na sifa zake na nguvu zake. Lakini Mungu anakuja namna ya pili kwa neema, kwa kumkaribisha, kwa kutubu. Mfano, Mtakatifu John Chrysostom anasema sakramenti ya kitubio huleta taji ya neema. Msifu Yesu Kristo. Sakramenti ya kitubio huleta taji ya neema. Maana yake nini? Tunapoungama Mungu anatushushia neema ambazo tumezipoteza, lakini anatupa na neema za ziada za kuwa watoto wake, za kuwa watakatifu na za kuwa warithi wa ufalme wa mbingu. Na Mtakatifu Don Bosco anatuambia vizuri kwamba wakati mwingine shetani huleta aibu katika moyo wetu. Akileta aibu, basi tunatenda dhambi kwa sababu tunakuwa tumefunga macho, tunakuwa hatuoni au tunakuwa tumevaa miwani ya mbao. Kwa hiyo tunatenda zile dhambi. Lakini vile vile wakati wa kutaka kuungama huleta aibu. Kusema da, mimi bana padre fulani ni rafiki yangu. Hivi hii dhambi niliyotenda nikiungama atanionaje? Atanifikirije? Kwa hiyo hayo yanakuwa ni mawazo ya kishetani ambayo mara nyingi anayaleta. Analeta aibu utende, anaondoa aibu ili uweze kutenda dhambi, lakini vile vile analeta aibu ili usiweze kuungama. Kwa hiyo ni vizuri kumtambua, na tunamtambua tunaposali. Unaposali ndipo utaweza kuona dhambi yako. Wakati kama husali, ina maana unakuwa hauna neema ya Mungu, unakuwa hauna mwanga. Ni sawa na dereva ambaye anakwenda barabarani amefumba macho. Ni wazi hatafika katika safari yake, ni wazi atasababisha ajali, ni wazi anaweza hata akapoteza maisha yake. Kwa hiyo akiwa macho atajua nipite njia gani, nimkwepe nani na niende wapi. Na ndiyo sala katika maisha ya Mkristo. Yanamuonyesha dhambi zake, yanamuonyesha ni wapi pa kupita na ni wapi pa kutokupita. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba sakramenti hii ya kitubio ni sakramenti inayoponya roho zetu. Ni sakramenti inayoponya roho zetu kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo unapoungama dhambi zako ni kwamba Mungu anakuondolea udhaifu wako, udhalimu wako na kukusafisha. Kuungama ni kuifunga jehanamu. Kwa nini tunasema wanaokwenda jehanamu ni wale wote wasiokuwa na toba, ni wale wote waliokataa kufanya toba, ni wale wote ambao hawajaungama.
Kwa hiyo unapoacha kuungama ni wazi kabisa unajifungulia mlango wa jehanamu, lakini unapoungama unakuwa unafunga mlango wa jehanamu. Lakini vile vile tunapoungama katika sakramenti hii ya kitubio, tunakuwa ni karamu na sherehe kwa malaika, kama anavyotuambia Kristu katika Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 10. Anasema, nawaambia vivyo hivyo kuwa kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kwa hiyo tunapoungama tunakuwa tunauvunja, yani tunapasua mbingu kwa furaha na sherehe, malaika wanafurahi. Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema tukifa Mungu hatatulaumu kwa nini tulitenda dhambi, lakini atatulaumu na kutuuliza kwa nini hatukutubu, kwa sababu Kristu ametuachia sakramenti ya kitubio ambayo ni sakramenti ya upatanisho. Mtakatifu Ambrosi anasema Mungu anatuondolea dhambi kwa njia mbili. Dhambi ya kwanza, hatua ya kwanza anatuondolea katika sakramenti ya kitubio ambapo tunasafishwa. Lakini hatua ya pili ni machozi ya kitubio ambapo ni toba na kwenda kuungama, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Na kwa nini tunaungama? Tunaungama vile vile kwa sababu sisi ni wadhambi. Hata kama tungekuwa na mema kiasi gani, bado maelekeo yetu ni madhaifu ya dhambi. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Methali sura ya 24 mstari wa 16, anasema kwa maana mwenye haki huanguka mara saba. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba, mwisho kunukuu. Maana yake nini? Sio kwamba unatenda dhambi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maana yake ni kwamba tuna madhaifu mengi. Kwa hiyo ni lazima tuipende sakramenti hii ya kitubio. Na tunapoenda katika sakramenti ya kitubio tunapata nguvu ya kuweza kushinda dhambi kwa wakati ujao. Tunapata nguvu ya kushinda vishawishi. Kwa hiyo tunapata taji la neema kama anavyosema Mtakatifu John Chrysostom kwamba Mungu licha ya kutuondolea dhambi anatushushia taji la neema ili tuweze kushinda majaribu na tuweze kushinda dhambi. Kuungama ni tendo la kuponya roho zetu. Kama tunavyosoma tena katika waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Anasema ungameni dhambi zenu mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo tunapoungama tunaponywa dhambi zetu, lakini kuomba, tunahimizwa kuomba kwa bidii ni kwamba tunapata mema ambayo hatukuyatarajia, mema ambayo Mungu anatusurprise na mambo mengine mema na mazuri. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwamba kama vile mwili unavyougua unahitaji dawa, vile vile roho zinapotenda dhambi ni kama zimepata ugonjwa na zinaweza zikafa, zinahitaji dawa ambayo ni kitubio, zinahitaji dawa ambayo ni kitubio. Na Mtakatifu Augustino anatuambia maungamo ya dhambi ni mwanzo wa kazi mpya. Maungamo ya dhambi ni mwanzo wa maisha mapya. Maungamo ya dhambi ni mwanzo wa uhai mpya. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunapoungama dhambi tunakuwa upya, tunaanza upya, kwa sababu tunapotenda dhambi tunakuwa tumekufa, tunakuwa wafu. Na tunapokuwa wafu tunakuwa tumejitenga na Mungu. Kwa hiyo unapoungama unaanza maisha mapya, unakuwa kiumbe kipya. Na kama tunavyosoma katika kitabu cha Methali kwamba kuna madhara ya kutoungama, kuna madhara ya kutokuwa na toba ya kweli. Tukisoma Methali 28 mstari ule wa 13 anasema hafichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Narudia, hafichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maana yake ni kwamba hatuwezi kufanikiwa zaidi kama tutabaki katika maisha ya dhambi, kama tutabaki katika maisha ya kuwa adui ya Mungu. Kama mwana mpotevu alivyorudi, vivyo hivyo Mungu akampa na yale ambayo hakuyaomba. Akampa na yale ambayo hakuyaomba. Na kuungama ni tendo la unyenyekevu. Mtu anaweza kusema kwa nini kaungama kwa padri? Tunaungama kwa padri kwa sababu Kristo amempa mamlaka hayo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 23 kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Na kama unavyoona katika picha hapo, mpendwa mtazamaji, padri ni persona Christi, persona Christi tunasema kwa Kilatini, persona Christi, persona Christi, maana yake ni Kristo wa pili.
Kwa sababu Kristu anakuwa ndani ya padri, amempa mamlaka ya kuondoa dhambi. Na unapoenda kuungama, padri anakuambia, nami kwa mamlaka niliyopewa na kanisa ninakuondolea dhambi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Pale anapokuondolea dhambi anakuwa si yeye, anakuwa personal Christ. Na labda hapa kwa kufahamisha, padri hata angekuwa na dhambi za namna gani, bado anaweza kukuondolea dhambi. Huo ndio utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni unlimited. Kwa hiyo neema na baraka anazopewa padri hazijalishi ni mtakatifu kiasi gani, hazijalishi ni mwenye dhambi kiasi gani. Kwa hiyo anakuondolea dhambi. Validity ya sakramenti inabaki pale pale. Hii labda nitaeleza siku nyingine, lakini wakati mwingine nimesema kwa sababu shetani anapenda kutumia loophole ya udhaifu au unyonge wa padri na kusema kwamba fulani, mbona jana padri fulani tulikuwa naye kwenye bia ataniunga maji mimi. Hapana, padri awe na dhambi asiwe na dhambi, validity yake ya kuungamisha iko pale pale, kwa sababu neema ya Kristu ni sawa na mwanga, unapita popote. Ndio maana tunasema personal Christ, kwamba yeye anakuwa ni mjumbe wa Kristu na Kristu ndiye anayeondoa dhambi kama unavyomuona hapo katika picha. Kwa hiyo lazima uwe na macho ya kiroho. Katika macho ya kiroho unapoenda kuungama, usimuone padri, muone Kristu ndani ya padri kama picha hapo inavyoonyesha. Na pia vile vile tunasema kwamba Mungu anawatumia viumbe wake wadhaifu kutubariki na kuleta neema. Padri ana funguo za baraka, kwa maana kwamba Mungu amemkabidhi. Kama vile tunavyokuona katika Musa aliwavusha Waisraeli katika bahari ya Shamu, utumwa wa Misri. Sio kwamba Mungu mwenyewe alikuja, alimtuma Musa. Vivyo hivyo na Mungu anamtumia padri kama alivyomtumia Musa kuwavusha wana wa Israeli jangwani, na hivyo hivyo anamtumia padri kupitisha neema zake na baraka zake unapokwenda katika sakramenti ya kitubio. Na wakati mwingine unaweza kuona kwamba sakramenti ya kitubio imeanza toka wakati wa mitume walivyokabidhiwa na Kristo. Unaweza kuona vizuri katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 18. Tanukuu anasema wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wakati mitume wanawahubiria watu habari njema, wengi wao walipata toba ya kweli, wakaenda kwa mitume wakaungamishwa. Kwa hiyo sio kitu kimeanza leo, ni tangu wakati wa Kristo, wakati wa mitume mpaka sasa. Kwa hiyo usiyumbishwe na watu wanaosema kwamba ninakwenda kuungama kwa padre, kwa sababu logically swali linakuwa hivi. Kwa mfano, uwe mtu anaweza kapata ubatizo labda kwa mchungaji au kwa padre, sakramenti ya kipaimara au sakramenti ya upadirisho anampewa na askofu. Sasa kama sakramenti ya Ekaristi kapewa na padre, sakramenti ya ubatizo kapewa na padre, sakramenti ya ndoa kapewa na padre, kwa nini logically, kwa nini usipewe sakramenti ya kitubio na padre? Kwa hiyo ni kwamba padre anakuwa ni chombo cha Kristo, persona Christi, persona Christi Kilatini, kwamba ni Kristo wa pili. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Kwaresma, mpendwa mtazamaji, nikutakie Kwaresma njema. Hakikisha unaungama dhambi zako, hakikisha unaitika nguvu ya neema ya toba, kwa sababu Mungu anakuletea msukumo wa toba katika dhambi zako, anakuletea mwanga wa Roho Mtakatifu uweze kuona dhambi zako. Na mpendwa mtazamaji, tunatenda dhambi sana kwa sababu hatujui madhara ya dhambi. Laiti tungejua madhara ya dhambi tusingezigusa. Na wakati mwingine roho itafahamu tu ubaya wa dhambi itakapokufa na kupotea kwa umilele, itakuwa tena hakuna msalia mtume. Na kumbuka kwamba roho ya Kristu ni roho inayotakasa, na Mungu wetu ni mwenye huruma pale tunapotubu. Wakati mwingine shetani anasema kwamba Mungu ni mwenye huruma, endelea kuponda mali, endelea kuenjoy maisha, endelea kustarehe katika dhambi. Mpendwa mtazamaji, huo ni shetani, ni baba wa uongo. Anachokifanya ana buy time, wakati wote uweze kufa bila kuungama. Kwa hiyo usikubali. Na kumbuka kwamba baada ya kufa hakuna kuungama tena. Kwa hiyo wakati wako ni wa sasa unaoishi duniani, ndipo unaweza kuungama, ndipo unaweza kujipatanisha na Mungu. Baada ya kufa unakwenda kufesi huruma ya Mungu. Hata wale marehemu waliopo toharani ni kwamba wana bahati wako toharani kwa sababu waliungama wakiwa duniani. Kama wasingeungama wakiwa duniani, wangekuwa katika moto wa milele. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa kuungama, umuhimu wa toba, umuhimu wa malipizi.
Nikutakie siku njema. Tumsifu Yesu Kristu. Vivo Christus.